Sitaki kuwauliza moja moja hekima ni nini. Nataka mmoja ajibu vizuri. Hekima ni nini?
Hekima ni paji au majaliwa ya kupenda kutenda mambo mema na kuchukia mambo mabaya.
Asante, tumpigie makofi. Hekima ni paji ambalo kila mmoja anajaliwa, halihitaji kwenda shuleni kusoma darasani. Kila mmoja anazaliwa akiwa amepewa paji hili. Unapopokea Roho Mtakatifu, paji hili la uishwa la hekima, la kutambua hili ni zuri, hili ni baya. Na ndio maana tunaambiwa mara nyingi tutende kwa hekima, tutende kwa busara. Hilo halihitaji kwenda darasani. Na hekima ni elimu ya hali ya juu kabisa kuliko hata elimu za darasani, kuliko hata elimu za shuleni. Ikiwa umesoma hata ukamaliza vyuo vyote duniani, ukiwa na degree zote na PhD zote, kama hauna hekima wewe ni bure. Na ndio maana taona watu wengi wenye akili za shuleni wanatenda mambo ya ajabu. Watu wengi wenye akili za darasani, wenye degree zao na PhD zao wanatenda mambo ya ovyo. Ni kwa sababu hawana hekima, paji la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo elimu dunia bila hekima ya kimungu haifai kitu. Kuwa na elimu ni jambo jema, lakini unahitaji hekima ya kimungu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tukiangalia katika maisha yetu ya uhalisia, tutajikuta haya mapaji ya Roho Mtakatifu, hatutayataja yote wala hatutadefine yote, na hekima, akili, na akili za kuzaliwa, akili za kusoma darasani, elimu tunayoipata, uchaji wa Mungu unatokana na malezi na makuzi ya kifamilia na mafundisho ya dini unayoendelea kuyapata na kuwa mcha Mungu. Sasa katika utendaji wetu wa kila siku takuja kujikuta kwa namna moja au nyingine mapaji haya ya Roho Mtakatifu yanakosekana ndani mwetu. Kwa sababu ukiona mtu mwenye akili timamu, mtu mzima anatenda mambo ya ajabu, manake amekosa paji la Roho Mtakatifu la hekima, amekosa busara, amekosa uchaji wa Mungu, hana hofu ya Mungu ndani mwake. Na haya yanatendwa na watu wa aina zote, walio wasomi na wasio wasomi. Sasa Yesu anatuambia nini katika Injili ili kusudi haya mapaji ya Roho Mtakatifu yaweze kufanya kazi ndani mwetu? Tumesikia anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitakaa ndani mwake naye ndani mwangu. Kumbe sharti la mapaji haya ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani mwetu, maana Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mioyo iliyo safi. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mioyo isiyo na hila, ndani ya mioyo isiyo na ujanja ujanja, ndani ya mioyo isiyo na makuu. Ndio mapaji ya Roho Mtakatifu yanatenda kazi vizuri. Na mioyo hiyo itakuwaje ili kusudi mapaji ya Roho Mtakatifu yaweze kufanya kazi vizuri? Yesu anatuambia katika Injili tuishi amri zake. Huwezi kusema unampenda Yesu wakati hauishi amri zake. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati haufuati maagizo yake. Na kwa kutokufanya hivyo, Roho Mtakatifu anashindwa kutenda kazi ndani ya mioyo yetu, anashindwa kutuongoza kwa kutusukuma na mapaji haya ambayo tumeyasikia, kwa sababu ya kutokuishi yale ambayo Mungu anataka tuishi. Hivyo leo hii Yesu anatualika tuishi amri zake. Yesu ametufundisha mambo mengi. Amri zote za Mungu Yesu amezifundisha na amezifupisha kwa namna ya pekee kwa amri kuu ya mapendo. Ile amri kuu ya mapendo ambayo ina sehemu kuu mbili ni ufupisho wa amri zote 10. Sehemu ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na sehemu ya pili, Kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Hilo ni fundisho kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la amri mpya, amri ya mapendo, ambayo imechukua zile amri zote 10. Sehemu ya kwanza ya amri hii kuu ya mapendo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tuziishi leo hii, ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, inahusu mahusiano kati yako wewe mwanadamu na Mungu. Na katika zile amri 10 za Mungu inachukua amri ya kwanza mpaka ya tatu. Na sehemu ya pili ya amri hii kuu ya mapendo, kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, inachukua kuanzia amri ya 4 mpaka amri ya 10. Kwa hiyo Yesu amezifupisha kwa amri hizo kuu mbili. Kwa hiyo leo hii anapotuambia mkizishika amri zangu mtanipenda, anamaanisha kwanza zile amri zote 10 ambazo tunazifahamu tunapaswa kuziishi. Sio tu kuzitamka kwa maneno, lakini kuziishi. Na kwa kufanya hivyo basi Mungu Roho Mtakatifu atatenda kazi ndani mwetu na tutakuwa tunafanya mambo vizuri. Wakati mwingine tunafanya mambo ovyo ovyo, hatufanikiwi katika yale tunayofanya kwa sababu Roho Mtakatifu hatendi kazi ndani mwetu. Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwetu kwa sababu sisi wenyewe tumemzuia. Tunamzuia Roho Mtakatifu kwa kutenda maovu. Tunapotenda maovu tunamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi pamoja nasi. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo hii tunakumbushwa tena ili kusudi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwetu vizuri, ili kusudi yale mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyopokea, wengi mliokwisha pata kipaimara hapa na hao wanaopata kipaimara siku ya leo, ili kusudi waweze kutenda kwa ufanisi chochote wanachokifanya hapa duniani, wakitende kwa ufanisi na kiwe na mafanikio mazuri na kizae matunda, ni lazima kuishi amri za Bwana wetu Yesu Kristo alizotufundisha. Ni lazima kuishi amri za Mungu. Tumuombe Mungu katika Dominika hii ya leo tunapoadhimisha Dominika ya 6 ya Pasaka, lakini kwa namna ya pekee tunapomkumbuka Mtakatifu Matias, somo na msimamizi wa kigango hiki, atuombee kwa Mungu ili tuweze kuziishi amri za Mungu. Mtakatifu Matias aliishi vizuri amri za Mungu na hata akachaguliwa kuwa miongoni mwa wale wateule 7 waliochaguliwa waendelee kufanya huduma ya Mungu, huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu aliishi kile ambacho Yesu alitufundisha. Hawa wanaopata kipaimara leo hii, mmesikia katika kuelezea nini maana ya kipaimara, wataimarishwa kuwa maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii wanapopata kipaimara, katika somo la pili tumesikia Petro anawaambia watu, muwe tayari kumjibu mtu yeyote atakayewaulizeni swala lolote linalohusu imani yetu, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Na sisi wote tuliopata kipaimara tunapaswa kuwa tayari kumjibu mtu yeyote atakayetuuliza swali lolote linalohusu imani yetu ya Kikristo. Sababu mlikwisha imarishwa na kufanywa kuwa mashuhuda wa imani, mnapaswa kwenda kuitetea imani na kuilinda. Kwa hiyo hawa vijana watakaopata kipaimara leo hii wanafanywa kuwa mashuhuda wa imani, na kuanzia leo hii wanapaswa kuwa tayari kumjibu mtu yeyote atakayewauliza swala lolote linalohusiana na imani yetu ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Hivyo wote tulioko hapa tujitahidi kufanya hivyo, tujiweke tayari wakati wote. Mara nyingi Wakatoliki wanakuwaga waoga kujibu maswali, hasa wanapokutana na wale wenzetu ambao kidogo wamekengeuka kiimani na kukariri baadhi ya mistari kwenye Biblia. Kwa sababu Wakatoliki wengi hawasomi Biblia, basi wakisha kariri mistari miwili mitatu wakakutana na Mkatoliki wakaanza kumuuliza, kwa sababu Wakatoliki wengi hamsomi Biblia, mnaanza kuchanganikiwa, mnaanza kusema si unaona, na baadaye wanawashawishi hata muwafuate katika yale wanaowashawishi nayo. Lakini kumbe imani yetu ni zaidi ya mistari waliokariri. Imani yetu ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki ni zaidi ya mistari waliokariri ya Biblia ambayo wanawatisha nayo. Kanisa ya Katoliki ni kanisa la kisakramenti, ni kanisa lililosheheni tunu zote nzito za kumfikisha mtu katika ufalme wa mbinguni. Hivyo hatuna sababu ya kuyumbishwa yumbishwa kiimani. Mtu umepata paka kipaimara, leo hii unakuja kutishwa na maneno mawili matatu, unaiacha imani yako, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki, na kufuata imani potofu. Hapo ni inaonyesha kwamba hamjasimama imara, hamjaimarishwa vizuri. Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwenu. Hivyo basi ninyi mnaopata kipaimara leo hii, msikubali kukengeuka. Mnaimarishwa kwa mapaji hayo ya Roho Mtakatifu, na muwe tayari kumjibu mtu yoyote atakayewaulizeni juu ya imani yenu. Mwende kuwa watetezi wa imani kweli, msiwe wababaishaji wa imani. Imani yetu ni imani ya sadaka. Kuwa Mkristo ni maisha ya sadaka pia. Mtume Petro anatuambia katika somo hilo la pili, tunapopokea mateso kwa sababu ya jina la Kristo, tusiwe na hofu, kwa sababu njia hiyo ya mateso ndio njia ya kutupeleka kwenye utukufu. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope tunapopata upinzani mkali, hasa katika swala zima la kiimani, lakini zaidi pale unaposimamia ukweli, kwa sababu Kristo amekuja kufundisha ukweli duniani, na hata huyo Roho Mtakatifu aliyoahidi atawapelekea mitume amesema ni Roho wa ukweli. Roho wa ukweli. Sasa kinachouhangaisha ulimwengu nyakati hizi ni hofu ya ukweli. Ukizungumza ukweli unaonekana wewe ni mtu wa ajabu. Ukizungumza ukweli watu wanaogopa, wanakuambia umethubutuje kusema ukweli. Kwa hiyo watu wamekuwa ni waoga, hawasimamii tena ukweli. Matokeo yake wamekuwa ni washabiki wa mambo ya uongo. Kama wewe ni mshabiki wa mambo ya uongo, wewe Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwako. Kama wewe unaogopa kusema ukweli kwa sababu ya kuogopa macho ya watu, kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu, kwa sababu ya kuogopa kupigwa, kuuawa, basi haumshuhudii Kristo kweli. Wewe ni Mkristo wa jina tu. Mkristo wa kweli anapaswa kuwa tayari kusimamia ukweli hata kama utamgharimu kifo. Kusimamia ukweli hata kama utakugharimu kufukuzwa popote pale ulipo. Maana wengine wanaogopa kusimamia ukweli kwa kubembeleza yale wanayoyataka ya kidunia. Matokeo yake wanajikuta wameshindwa kusimamia yale yanayohusu ukweli, wanashindwa kumfuata Roho Mtakatifu, wanashindwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu Kristo. Watu walio wengi wanashindwa kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, vitu vya duniani, na wengi ndivyo walivyo. Hivyo basi, ndugu zangu, tukubali kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ili tusimamie ukweli, na ukweli utatuweka huru. Na kwa kusimamia ukweli kwa ajili ya jina la Kristo, mwisho wa siku tutavikwa taji la ushindi, taji la utukufu, kwa kuwa mashuhuda wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi wa kipaimara mnaenda kuwa mashuhuda wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunawaombea Mungu awatie nguvu, Roho Mtakatifu awatie nguvu, muendelee kuitetea imani, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.